Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yangu mwenyewe, lakini pia kwa ajili yako. Asante kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Nina kupongeza, lakini pia usiache share kwa wengine pia. Sasa leo ninaendelea tena na mfululizo wa somo letu zuri kwa habari ya kwa nini mabinti wengi wanaumizwa katika mahusiano. Kwa nini mabinti wengi wamekuwa wakilizwa sana na wanaume au vijana? Je, ni sehemu gani ambayo wewe binti unafeli au unakwama au unashindwa kiasi cha kupelekea maumivu katika maisha yako ya mahusiano? Sasa wakati uliopita nilieleza sababu kadha wa kadha ambazo zinafanya mabinti wengi waumie au walizwe, hasa pale wanapotafuta mwenza sahihi wa maisha au pale wanapotafuta ndoa. Sasa wakati ulipita nilieleza kwa habari ya jambo moja, nilisema mabinti wengi wamekosa maarifa kwa maana ni wajinga. Wamekosa maarifa. Jambo la pili nikataja nikasema mabinti wengi ni vipofu, hawaoni. Lakini jambo la tatu nikasema mabinti wengi ni wasahaulifu, hawana kumbukumbu. Ndio maana wanaumia, wanalizwa kila siku. Jambo la nne nikasema mabinti wengi ni wapuuziaji wa mambo, ni wapuuziaji. Baadhi ya vitabia vidogo vidogo wanavyoviona kwa wanaume au kwa vijana wanapuuzia. Lakini pia jambo la tano nikasema kwamba mabinti wengi ni wabishi, hawaambiliki, hawashauliki wala hawasikii. Wabishi, hawataki kujifunza. Jambo la sita nikasema mabinti wengi wana huruma ya kidunia, wana huruma ya kidunia. Sasa haya mambo sita rafiki yangu, ukiwa nayo haya mambo sita rafiki yangu, utalia, utaumizwa kila siku. Sasa kwa habari ya ujinga nimeshaelezea wakati uliopita. Leo nitaendelea kipengele kingine, na nacho ni kipengele cha upofu. Mabinti wengi ni vipofu. Upofu ukoje sasa? Sasa kwa habari ya upofu, mabinti wengi ni vipofu. Nataka nifafanue sana. Na of course andiko letu nanga ni lile lile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Naomba nisome ile andiko alafu tuende sambamba. Hosea 4 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba Hosea 4 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Rafiki yangu, kuna uhusiano mkubwa sana sana kati ya mtu mjinga na mtu kipofu, kati ya ujinga na upofu. Hivi vitu kumbuka, nimevitoa kwenye mstari mmoja tu. Kwenye mstari huu mmoja Hosea 4:6, haya mambo yote haya utayapata rafiki yangu kama umepewa neema ya kufunuliwa na Mungu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu mjinga na kipofu. Maana ujinga maana yake nini? Ujinga maana yake ni kutokujua kwa baadhi ya mambo fulani fulani. Tafsiri nyingine ni kwamba mabinti wengi ni vipofu, maana ya kwamba hawana macho ya rohoni. Hawana macho ya rohoni kabisa, hawana macho ya rohoni. Binti ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ameoa, ana watoto. Sasa huyu binti unashangaa, mchungaji, mimi sikujua. Sasa unajiuliza, huyu binti umeokoka, una Roho Mtakatifu kweli? Ni vipofu. Kipofu anaenda kanisani, anaimba kwaya, lakini ni kipofu, haoni. Mchungaji, yani nimeanzisha mahusiano na kijana kumbe ameoa. Yaani ina maana Mungu hakuongea naye kwa njia ya ndoto, Mungu hakuongea naye kwa njia ya maono, Mungu hakuongea naye. Rafiki yangu, kwa namna hiyo ukiwa kipofu kiasi hicho, kila siku utakuwa unalia, mchungaji, nimempa kila kitu, kumbe ameoa, kumbe amechumbia. Wewe ni kipofu rafiki yangu. Sasa toa huo upofu ili upone. Jambo la tatu.
Mabinti wengi ni wasahaulifu. Jambo la tatu ambalo linakosti mabinti wengi kwenye mahusiano, ambalo linapelekea maumivu na mateso kutoka kwa wanaume au hao vijana ambao wanaingia nao kwenye mahusiano, mabinti wengi ni wasahaulifu. Usahaulifu, forgetfulness, usahaulifu. Rafiki yangu, hey, binti yangu, uwe makini sana. Biblia inasema kwamba kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, kwa kuwa umeisahau. Oho, huyu mtu ameisahau. Ameisahau. Yaani alikuwa ni mjinga, akawa kipofu, alafu ni msahaulifu. Rafiki yangu, hauwezi ukaachwa kuumiza. Tabia zote hizi ni zako binti yangu. Naposema mjinga sikutukani rafiki yangu, namaanisha kwamba umekosa maarifa. Alafu pia umsahaulifu, umesahau. Mabinti wengi ni wasahaulifu, sijapata kuona. Unakuta binti ameumizwa kwa aina ile ile, amedanganywa kwa aina ile, lakini anataka kurudia makosa yale yale. Samahani kutolea mfano, sikuhukumu, naomba nisamehe kwa kutolea mfano. Unakuta binti amezalia nyumbani, lakini bado anataka kufanya makosa yale yale ambayo yalifanya kazalia nyumbani. Anataka kurudia makosa yale yale. You want to repeat the same mistake that costed your life. Unataka kurudia makosa yale yale ambayo yaligharimu maisha yako, ambayo yamegharimu maisha yako ya mahusiano, yamegharimu hadhi yako, yamegharimu kiroho chako. Usirudie makosa yale yale rafiki yangu, sio msahaulifu. Kumbuka kwamba hii njia sio huku, hii njia mwisho wake ni mauti, hii njia niliwahi kupita ikaniumiza, ikanitesa. Kumbuka, usio msahaulifu. Na Roho Mtakatifu akusaidie juu ya hili. Usiumizwe kuanzia leo. Sasa leo naomba niishie hapa. Leo naomba niishie hapa. Naomba ucomment, usubscribe, lakini pia share ujumbe huu kwa watu wengine ili wengi wapate maarifa. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Tukutane wakati ujao. Ninakupenda sana sana sana. Kwa ambao wanataka kujiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, basi utakuja, utanicheki WhatsApp kwa hiyo namba, utakuja nitakuunga kwenye magrupu ya WhatsApp. Bwana Yesu akutunze sana. Tukutane wakati ujao. Amen.